Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Naam, mtazamaji wa channel ya Tawalan Online TV, leo tumerudi tena biauni al-Malik al-Quddus kwa ajili ya kuendelea na somo letu linalosema Ajaib wa Gharaib Asrari al-Quran. Katika somo hili mara nyingi tunajikita katika kuzielezea zile herufi zilizokuwa ndani ya Quran, lakini pia kuzungumzia siri zinazopatikana ndani ya herufi zile. Siri zinapatikana katika kuhakikisha zikishapatikana zinasaidia katika kuondosha maradhi mazito na mitihani mbalimbali ambayo inatusibu katika maisha yetu ya kila siku. Miongoni mwetu kuna watu wana maradhi mbalimbali, hivyo wanaishi na maradhi. Lakini miongoni mwetu kuna watu ambao hawaumwi kwa maana ya maradhi, lakini wanaumwa kwa sababu wana mikosi, wana nuksi na wana gundu na wana mabalaa mengineyo tofauti na miili yao kuwa inauma. Lakini pia kuna wengine wana changamoto katika maofisi yao, katika kazi zao, katika biashara zao. Na hii ni katika moja ya sababu zinazopelekea tulete somo hili la siri za herufi ndani ya Qur'an al-Karim katika kuhakikisha tunatatua matatizo hayo. Ibn Arabi katika kitabu chake kinachoitwa Futuhatul Makkiya, wakati akielezea siri za herufi ndani ya Qur'an alisema innal hurufa a'immatun wa shuhud. Katika maneno yake alizungumza na maneno haya, innal hurufa a'immatun wa shuhud. Maana yake ni nini? Anasema kwamba herufi zilizokuwa ndani ya Qur'an ni kama kiongozi ambaye atakupa mwongozo wewe katika kuhakikisha matatizo yako yanakwenda kuisha biauni al-Maliki al-Quddus. Sasa leo mbele ya kamera yako au mbele ya skrini yako utaona kwamba tunaielezea herufi ya he katika sehemu ya pili. Tulipoelezea herufi ya he siku zilizopita, tulielezea kwamba he ni moja katika herufi ambayo ina siri kubwa sana. Na he tunaipata katika qaimatul hurufi alhijaiya, yani tukisoma alif, b, t, f, jim, he. Baada ya jim tunapata herufi ya he, na hii inachukua namba 6. Hapa tunasema ala qaimati hurufi tahaji, katika mwenendo wa herufi zile za hijaia. Ama katika upande wa hurufu al-abjadiyya utaikuta baada ya neno abjad linakuja hawaz, kisha linakuja neno hutti. Hapa utaikuta herufi yetu ya he ni sehemu ya namba 8, na kuwepo katika namba 6 katika qaimati hurufi tahaji au kuwepo katika namba 8 katika hurufu al-abjadiyya. Hii yote inaonyesha namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyoweka siri kubwa ndani ya herufi hii. Lakini katika kitu ambacho ni kikubwa zaidi katika herufi hii utakuta kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ndani ya Qur'ani yake aya ambazo zinabeba, aya ambazo zimebebwa na herufi ya he. Yani unaposoma Qur'an ndani yake utakuta aya zilizoanzwa na harfu ya he. Hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala katika kufanya hivyo ni kuhakikisha kwamba hili jambo la kuifanya Qur'an iwe ni kitabu chenye miujiza na kuwafanya watu washindwe kuleta Qur'an kama hii, kama mwenyewe alivyosema, fa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wad'u shuhadaakum. Ukisoma aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala anajigamba kwa kupitia Qur'ani yake kwamba ana uhakika kabisa ni amri ameitoa, lakini ni isiyotekelezeka, kwamba kuwezekana kupatikana mtu akaleta Qur'an japo aya moja, Japo sura moja ni jambo lisilowezekana, kama alivyosema katika aya nyingine kwamba walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata wakusanyike majini na binadamu, ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tun walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Ukisoma aya hizi zinaonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoweka umadhubuti ndani ya Qur'ani al-Karim, na lengo ni kuifanya Qur'an iwe ni katika kitabu ambacho hakina mfano wake, lakini kuifanya Qur'an vile vile iwe ni kitu ambacho watu kitawashinda na wasiweze kukichezea kabisa. Ndio maana mmoja akasema sababu za Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweka herufi hizi ni katika kuonyesha wahdatuhu, yani ule upeke yake. Subhanallah. Kwa hiyo isome vyema Qur'an, itafsiri vizuri Qur'an, itafiti Qur'an vizuri, utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka maajabu makubwa ndani ya Qur'an yake. Hasa hayo maajabu yamebebwa na harfi ya he. Leo na kueleza katika Qur'ani aya zilizoanza na harfi ya he, ulama akiwepo Ahmad ibn Khalil na wanaochuoni Ibn Shakir na wengine wanatuambia kwamba aya zilizoanzwa na harfu ya he ni aya 31 ndani ya Qur'ani nzima. Unaposoma kulia mwa Qur'an utakuta kwamba kuna aya 31 ndio zimeanzwa na harfu ya he. Aya ya kwanza katika aya hizo 31, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema hivi: hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Hii ndio aya yetu ya kwanza inayotufungulia ndani ya Qur'ani al-Karim kwamba kuna aya iliyoanzwa na harfu ya he. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji wa channel ya Tawalan Online TV, somo hili lilianza kuanzia harfu ya alifu, lakini ikaja harfu ya b, ikawa harfu ya jim, ikawa na harfu ya dal. Pia tukatoka huko kwenye harfu ya dal tukaja he, tumekuja wau, na hivi karibuni tulimalizia ze. Na leo tupo katika harfu ya he, na hii ni sehemu ya pili katika abjad hawaz hutti, tupo ndani ya harfu ya he. Maana yake herufi hizi 28, herufi 28 ambazo ulama wanatuambia zimetajwa katika aya mbili tu, katika Suratul An'am na katika Suratul Fath ndio kuna herufi hizi, kuna aya zimebeba herufi zote hizi, na ndiyo siri ambayo ukijua vizuri na kuitumia vizuri unakwenda kufanikiwa biauni al-Maliki al-Quddus. Herufi ya he inachukua aya 31, na aya ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hafidhu ala salawati. Aya ya pili Mwenyezi Mungu amesema hurrimat alaykumul maita, hurrimat alaykum ummahatukum. Lakini kuna aya nyingine iliyoanza na he, Mwenyezi Mungu anasema hurrimat alaykumul maita waddama wa lahmul khinzir wama uhilla lighairi llah, katika Suratul Maida. Aya hizi 31 ziko kulia mwa Qur'an, lakini zipo katikati mwa Qur'an, lakini zipo kushoto mwa Qur'an. Ukiingia katikati mwa Qur'an kuna aya Mwenyezi Mungu anasema hatta idha balagha maghriba ash-shamsi wajadaha taghrubu fi ainin hamia. Kasome vizuri Suratul Kahfi aya ya 86, pale utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katikati pale, maeneo ya katikati kabisa mwa Qur'ani, ameweka aya inayosema hatta idha balagha maghriba shamsi. Hapa anamzungumzia Dhulqarnain. Lakini pia katika kile kisa cha Musa na Khidri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hatta idha balagha matli'a ash-shamsi wajadaha tatlu ala qaumin lam naj'al lahuma min duniha sitra. Bado anamzungumzia yule Dhulqarnain, afwan, bado anazungumzia Dhulqarnain. Kwa hiyo utakuta katika aya hizi zilizokuwa ndani yake kuna harfu ya he, aya ambazo zimeanzwa na harfu ya he, ambazo tukienda nazo mpaka kwenye 31 Mwishoni mwishoni huko aya ya 30 Mwenyezi Mungu anasema hadaiqa wa a'naba, na aya 31 Mwenyezi Mungu anasema hatta zurtumul maqabir. Sasa ukizichunguza sana aya hizi kitaalamu, kisiri, utakuta zina msaada mkubwa sana katika kukuondoshea maradhi mbalimbali. Kuna maradhi ya kishaitani, kuna maradhi ya kijini, kuna maradhi ya kiuchawi, lakini kuna maradhi ya kibaiolojia, lakini kuna maradhi tunasema an-nafsia, maradhi ya kisaikolojia. Haya yote biauni al-Malik al-Quddus, ukiweza kuzitumia herufi na aya tulizokueleza ndani ya Qur'an al-Karim, kwa kupitia herufi ya he, Mwenyezi Mungu anakwenda kukutatulia shida zako, mikosi yako, mitihani yako, mambo yako yanayokusumbua katika dunia hii. Na mtaalamu anazidi kutuambia kwamba hii he bwana ni herufi ambayo ni maiyun, yani tabia yake ni maiyun, yani katika zile tabia nne za mai, alafu nari, alafu hawai na nyinginezo, zile nne. Sasa hii inachukua katika upande wa mai, lakini hata hivyo herufi hii ile kaukab au ile nyota yake inakuwa ni mushtara, maana yake inapotumika siku ya Alhamisi inafanya kazi zaidi kuliko siku nyingine, au inapotumika katika siku nyingine katika sehemu ile ya mushtara katika hisabu zile, basi nadhani kitaalamu inataka mambo ya kitaalamu hayo kujua kwamba leo ni siku ya Jumamosi, mushtara hapa tunampata saa ngapi? Hayo ni mambo ya wataalamu. Lakini ikitumika katika upande wa mushtara, kwa sababu kaukabu yake ni mushtara, inakwenda kufanya mambo makubwa sana. Herufi hii ya he bwana, kwa wale ambao wanapenda kuandika kombe hizi katika kutoa shida mbalimbali, wanatakiwa waandike he, hata waziandike zikiwa sita tu katika wanaziandika sita sita, maana yake unaandika he tatu juu tatu chini, lakini katikati pale unaandika he tatu juu tatu chini. Zina msaada mkubwa katika kuondosha matatizo mbalimbali. Lakini wataalamu kwa mfano naye hapa Doktor anaitwa Sheikh Ahmad Ali Albuni, ni wataalamu hawa wa siri za elimu ya Qur'an, ya herufi za Qur'an. Lakini pia hapa ninaye mtaalamu anaitwa Ibn Rasul, huyu ni dokta pamoja na tadhkira ya Daud Al-Intaqi. Hawa ni wataalamu ambao wamefanya istinbati na upembuzi yakinifu, wakatuambia pamoja na kuwa kuna aya zilizoanza na harfu ya he, lakini pia kuna dawa ambazo anatakiwa mtu awe nazo, dawa ambazo ndani yake harfu ya he imetajwa humo. Sasa basi, endapo dawa hizo utazipata na utazitumia, zitakuwa na msaada mkubwa sana. Lakini kabla sijaelezea hizo dawa, nipende kukuelezea kwamba kuna aya maalum inayoitwa Ayatul Ha. Hiyo ni aya ambayo imetaja he kwa wingi sana. Tumekutajia moja katika aya hizo, lakini pia tunakuongeza aya nyingine. Jana tulikutajia au wiki iliyopita tulikutajia wa atimul hajja wal umrata lillah, lakini leo tunakupa aya nyingine, waman lam yastati minkum tawlan an yankiha almuhsanat. Aya hii ndani yake hiya zimetajwa mara 9, na aya hii kwa wale ambao hawajapata uwezo wa kuoa, wakitumia aya hii kwa utaratibu ambao tutakueleza na dawa zake, basi Mwenyezi Mungu huwa anafanya wepesi sana katika kuhakikisha unapata mke na unaoa kwa haraka mno. Lakini wataalamu wakatuambia ili ziweze kufanikiwa aya hizi na uweze kuzitumia kama inavyotakiwa, basi uhakikishe kwamba unajua au unafanya vitu vifuatavyo. Jina lako ni sehemu muhimu sana katika kuhakikisha unafanikisha jambo letu hili. Jina lako, jina la mama yako, lakini pia uzito wako na tarehe uliozaliwa ni katika vitu muhimu ambavyo tunavitumia katika kutumia aya hizi. Maneno ni mengi ya wanaochuoni, lakini tuingie katika kuelezea dawa ambazo zinakwenda kukutibu na kukuondoshea maradhi yako na shida mbalimbali ambazo dawa hizi zimeanzwa na harfi ya he.
Na anatuambia kwamba wataalamu hawa kina Kadhi Muhammad Shakir na wengine wanatuambia ukiweza kuzitumia vizuri siri hizi za herufi kama inavyotakiwa kuweza kuzitumia, anasema waman kana bihi maradhun had wastakhdamahu kama yumbagha lahu an yastakhdimahu fi thalathati ayamin mutawaliyati shafahu Allah wa afa anhu wa afa anhu au waafahu. Mtaalamu anasema yeyote atakayekuwa ana maradhi alhad, maradhi yanamzidi sana, na wastakhdamahu, akazitumia aya hizi herufi hizi kitaalamu, akazitumia vizuri sana, kama yumbagha au kama yambaghi an yastakhdima, kama inavyotakiwa kuzitumia kitaalamu, basi fi thalathati ayamin mutawalia, katika siku tatu muhimu, siku tatu mfululizo, akatumia, akapewa siri hizi na akazitumia kama inavyotakiwa, basi shafahullah, Mwenyezi Mungu anakwenda kumponesha. Miongoni mwa siri hizi za kuweza kutumia sasa ni kuhakikisha unapata dawa zifuatazo. Kuna dawa ya harfu ya he inaitwa hubbu zalam, ni dawa muhimu sana. Lakini kuna hubbul muluki, ni dawa muhimu sana, na hubbu sumna ni dawa hizi. Lakini kuna hubbu habatu sauda, lakini pia kuna hubbu alhasha, ni dawa hizi zinaitwa alhasha. Lakini kuna dawa inaitwa alhulba, lakini kuna dawa inaitwa hafir, na kuna dawa inaitwa hubruj. Dawa hizi ukizichanganya pamoja na ukazitumia inavyotakiwa, zinakwenda kuondosha maradhi mengi sana na kwenda kukuondoshea mitihani mikubwa inayokusibu katika maisha yako. Dawa hizi zinasaidia katika mambo gani? Mtaalamu anasema yunqil ma'iddata walkabda walkulyawiya walmathanna wayaduru albaul wa bidauri albaul au wayaduru albaul. Anasema mtaalamu kwamba kuna tatizo la gesi katika miili ya binadamu. Dawa hizi tulizokutajia za harfu ya he zinakwenda kukuondoshea gesi katika upande wa tumbo. Gesi na gesi inapokaa katika tumbo lako inaleta madhara mengi mno. Lakini anatuambia walkabd, tatizo la ini. Leo tunapata maradhi yanaitwa homa ya ini. Wataalamu wanatuambia ukitumia dawa hizi nilizokuambia zina msaada mkubwa kama sikupona kabisa, lakini zina msaada mkubwa sana kuhakikisha unakwenda kuondokana na hilo tatizo. Lakini pia kuna watu wana shida ya tezi dume. Tezi dume ni moja katika maradhi yanayosumbua sana. Dawa hizi zilizokusanywa kwa harfu ya he zina msaada kuhakikisha kwamba unaondokana na tatizo la tezi dume. Lakini pia watamth, atamth ni maradhi yale ya kutoweza mlingoti chuma, manake bendera yako na mlingoti wako hauko vizuri, yani kwa maana nguvu za kiume, au tatizo la kukosa mbegu za kiume, au mbegu tunaziita manii, hatuna lugha nyingine. Kwa hiyo ukitumia dawa hizi na ukitumia siri ya herufi hizi biauni al-Malik al-Qudusi, unakwenda kuepukana na maradhi mengi. Kwa hiyo baki katika channel yako ya Tawalan Online TV ili uweze kupata herufi inayokuja na dawa zake katika kutatua shida na matatizo yako mbalimbali. Wabillahi tawfiq, wassalamu ala man ittaba al-huda.